Chama cha Wanasheria Wanawake TAWLA kimeendelea kutoa elimu ya uraia kwa wananchi wa Misungwi kwa lengo la kuwajengea uwezo juu ya ushiriki bora kwenye demokrasia na shughuli za kimaendeleo. Akizungumza na wananchi kutoka vijiji vya Lubuga na Mungwe wilayani Misungwi mkoani Mwanza, meneja mradi kutoka TAWLA Fatuma Kimwaga amesema wameamua kuja na mradi wa kuhamasisha jamii katika suala zima la kusukuma gurudumu la maendeleo. Fatuma amesema mradi huu wa uchaguzi jumuishi na maendeleo jumuishi umepokelewa vizuri na wananchi, kwani una lengo la kuwaondolea utegemezi kwa kutegemea serikali katika suala zima la kuleta maendeleo na badala yake kuchangia nguvu kazi.
Kwa leo tumeweza kutembelea eneo hili la Misungwi kwenye vijiji vya Lubuga, Mungwe kwa ajili ya kuihamasisha jamii kupitia mabalozi, kwamba kuongea na jamii ni jinsi gani ambavyo wataweza kuishawishi jamii kwenye maeneo ambayo yapo kwa ajili ya kusukuma hili gurudumu la maendeleo. Katika kijiji hichi tumeona jinsi gani ambavyo viongozi wameshirikiana na wananchi wao katika kuleta maendeleo. Tumeona kama hapa kuna hospitali ambayo imejengwa, na hospitali hii haijajengwa na serikali, imejengwa kushirikiana na wananchi, nguvu ya wananchi wamesaidia katika kuleta mchanga, wamesaidia katika kuleta simenti, wamesaidia vitu vingi sana, nguvu kazi nyingi ambayo imewasaidia wao kujenga hii zahanati. Lakini vile vile wamejenga madarasa kwa kushirikiana na serikali. Tumeona kwamba nguvu ya wananchi, watu wanauelewa kwamba ni lazima washirikiane na serikali katika kuleta maendeleo. Mradi huu ni wa miaka 3 ambao ulianza mwaka 2020 na utaisha mwaka 2023, na tunatarajia kuwafikia wananchi au katika haya maeneo yote ya Misungwi kwa kufikia kwanza kata 60 za mradi huu. Kuanzia ambako tulianza mradi pacha ambao tulianza mwaka 2017 mpaka 2019. Lakini mradi huu watu wananchi wameupokea vizuri, lakini vile vile naona wananchi kupitia viongozi wao wana uwezo mkubwa sana wa kuelewa nini ni chachu katika maendeleo yao. Mimi kwa mabalozi wa mradi huu pamoja na wananchi wote ambao leo tumeweza kukutana nao, washirikiane katika kusukuma hili gurudumu la maendeleo. Maendeleo yanaletwa na sisi wenyewe. Hatuwezi kusubiri serikali tu yenyewe ambayo labda iko sehemu, iko kama kwa mfano iko Misungwi, halmashauri iko Misungwi. Hatuwezi kusubiri halmashauri ije ijue sisi changamoto zetu ni nini na wao watutatulie changamoto zetu. Lazima kwanza tuangalie ni jinsi gani ambavyo sisi wenyewe kama sisi tuna uwezo gani wa kutatua hii changamoto kabla serikali haijaja. Sisi tutaenda tu kuiomba serikali kwamba basi waongeze nguvu kazi kwenye eneo fulani, lakini sisi kama wananchi lazima tushirikiane. Kama ni madarasa, tujue kama hapa tunahitaji madarasa mawili, na madarasa haya mawili basi tujue gharama yake ni kiasi gani, sisi tutachangia kiasi gani na serikali itachangia kiasi gani katika kutatua huu mgogoro wa wanafunzi.
Kwa upande wake, Jonathan Kasibu kutoka shirika la Youth Development Vision amesema wameungana na shirika la TAWLA katika utekelezaji wa mradi wa IDP ili kushusha elimu ya uraia chini na wananchi kuelewa namna bora ya kushiriki demokrasia na shughuli za kimaendeleo.
Tuko Misungwi leo kwa maana ya kuja kuhakikisha kwamba elimu ya uraia inafika katika ngazi ya chini ya jamii, ngazi ya kaya na ngazi ya mtu mmoja mmoja kwenye vijiji ambavyo tulivyovifikia. Hii mradi huu unalenga mambo mawili: kuwashirikisha jamii yote katika makundi kwenye uchaguzi na kushirikisha jamii yote kwenye mchakato wa demokrasia, ambao demokrasia ni mfumo wa maamuzi na mfumo wa kupanga vipaumbele ili kusudi kufikia maendeleo. Huko nyuma TAWLA ambao ni partner wetu walifanya utafiti na kugundua kwamba wanawake na vijana ushiriki wao ni mdogo sana kwenye ngazi za maamuzi na kwenye chaguzi mbalimbali ambazo zinafanyika. Takwimu pia za kitaifa na kimataifa zinaonesha hivyo. Kwa TAWLA wakaamua kuja na suluhisho la mradi huu kwa maana kwamba wahamasishe wanawake na vijana kushiriki kwenye uchaguzi mkuu kwa kujitokeza kuchagua na kujitokeza kupiga kura, lakini pia washiriki vema kwenye mchakato wa demokrasia na maendeleo, kwa maana kwamba kushiriki vema kwenye mikutano ya hadhara, kwa kutoa ajenda zao, kwa kupiga kura na kusimamia maendeleo na kuchangia pia maendeleo.
Baadhi ya wananchi wanufaika wa elimu hiyo wameshukuru shirika la TAWLA kuwaletea mradi huo, kwani unalenga kuwahamasisha wao kwa wao katika kushiriki shughuli za maendeleo ikiwa ni kuwaondolea utegemezi.
Naitwa Mayanga Kasubuya, ni mwenyekiti wa kitongoji husika Maguhwa. Ila natoa shukrani sana kwa shirika la TAWLA kwa kuja kutupa elimu. Elimu yetu na itaongezeka, itaendelea kuongezeka, na mimi nitakuwa mhamasishaji mojawapo katika kwenye kitongoji changu, kwa sababu mimi ndo mhusika.
Kwa nimetoka nyumbani, nimekuja hadi mpaka hapa, nimepewa shule, nikaelezewa mambo ya ushirikiano na viongozi wangu, na kweli nimepata hadi mpaka sasa hivi na muda huu nimetoka hapa, nimepata fursa nzuri sana kusikia maneno ambayo yameniingia akilini mwangu hadi nikajua kwamba kweli hiki kikundi kimeleta kweli hamasa kwenye akili yangu na kichwa changu kwa ujumla. Tumepata mambo mengi hususani yana umuhimu sana katika maishani mwangu.
Uwepo wangu nimeelewa kuhusu shirika la TAWLA. Nimeelewa vitu ambavyo walikuwa wanatuelekeza kuhusu jamii. Ushiriki wangu utakuwa pamoja, yani nikisikia tu ushirikiano katika jamii nitakuwa naenda kusikiliza. Niko tayari katika uongozi wote nitakaochaguliwa au ubalozi. Na ushauri wa kwamba tuwe pamoja tukishirikishwa katika mchango ya jamii.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.